Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGYMONEY. GIGYMONEY bwana ameweza kuingia live na kuzungumza kuhusiana na DM ambayo alitumiwa na Zari the Boss Lady, ambayo Mange Kimambi ameweza kuikosoa na kusema GIGYMONEY ni kama kakashfiwa, katukanwa, kazaririshwa, lakini yeye kwa vile hajui Kiingereza ameweza kufurahia. So anasema kuna umuhimu sana wa hawa mastaa wetu kujifunza Kiingereza kwa sababu DM inamuaibisha lakini yeye akafurahia. DM inamuaibisha lakini yeye kafurahia. So nataka niwatusomee hapa kitu ambacho Zari aliweza kukiandika. Ni yeye aliandika tu kwamba leo bwana umepita kwenye akili yangu. Yaani kipindi nina mimba ya Tiffah ulikuwa unaonekana mchafu sana. Ni kama vile ulikuwa hauogi. Sijui ulikaa vipi yani. Miaka imepita, leo hii image yako imebadilika sana. Imekuwa image safi. Brand yako imekuwa nzuri kubwa. Unaonekana msafi. Yani umeboss up. Unaonekana you look more responsible and very class. Drama zimepungua. Vile ambavyo ulikuwa unaishi zamani kwenye mageto cheap, sasa hivi unachagua drama zako carefully. Hauishi tena kwenye mageto cheap. I wanted to say so. Stay boss up. Unaonekana mzuri sana. And I'm proud to see a sister looking and doing better. So hiki ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukiandika. Lakini Mange Kimambi amekitafasiri kwamba ni matusi, ni kama Zari the Boss Lady kamwaibisha GIGYMONEY. So GIGYMONEY yeye ikabidi aingie live, na baada ya kuingia live akafunguka hivi, tumsikilize hapo.
Jamani, Zari kani DM. Sina uongo, nitaipost cause she just say like now nimepost mind yake leo during pregnancy ya Tiffah I was so dirty. I was like not classy. And no matter what I did before, nilikuwa namwongelea vibaya, like I didn't even expect. So now I just feel like sitaki kuishi na watu vibaya tena. Like I'm sorry everybody. Please. Oya na posti Zari kani DM. Zari is the boss. Are you okay? We're talking about the boss here. If you don't have a sister who's rich, please find a friend, find somebody there to help you. Jamani Zari, he, mi mpuuzi sawa? Wewe ambaye sio mpuuzi, wewe na Zari mna maisha sawa, wewe mpo wewe. Mwanzo na Lamborghini, mimi nawaza tu hapa nikiingia Uganda mdau South Africa naenda kwa shoga yangu. Sina.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo, watu hapa kwenye comment section wakaja hapa wakaweka komenti zao. Huyu akaja akasema, Iseki, kweli tunatofautiana akili, aibu naona mimi. Kwa hiyo kipindi kile wanakutana kwenye 40, Zari the Boss Lady alikuwa anasikia harufu ya kichupi. Yakaja akasema kwamba ile ndo compliment kwa sababu kwamba Zari inabidi aache hizi sio level zake kabisa. Anasema kwamba anaweza tu akakaa bila kuandika haya mambo. Tanzania siku hizi mmepunguza shobo kumuhusu yeye, ndio maana anakuwa anawafatafata. Kwa sababu kwamba hiyo meseji ni ya Hamisa, lakini nyie hamuelewi. Yakaja akasema kwamba lakini kasema ukweli, GIGYMONEY kabadilika sana. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY hawezi kunyamazia jambo. Yakaja akasema sio shida zake kabisa. Kwa sababu kwamba Zari ana muhaho wa Tanasha kutua Bongo. Anajaribu kufanya hiki na kile lakini wapi. Timu Zari the Boss Lady pia wameweza kumvaa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba Zari the Boss Lady amemtukana GIGYMONEY. Mange Kimambi ndo amesema hivyo na akasema GIGYMONEY inabidi ajifunze Kiingereza kwa sababu ametukanwa, lakini yeye ameshangilia. So timu Zari wameweza kumvaa Mange Kimambi kama huyu hapa, akamwambia kwamba Kumekucha, watu wamepata contents. DM ya Zari Boss Lady kwa GIGYMONEY imemtoa Tanasha na NJ kwenye trending. DM ya Zari Boss Lady imemtoa Tanasha na NJ kwenye trending, watu wamepata content. Akaja akasema kwamba yani maadui wa Tanzania pamoja na ujinga maradhi, yani maadui wa Tanzania pamoja na ujinga, maradhi na umaskini, lingine ni Zari Boss Lady. Do. Acha kabisa. Mwingine akaja akasema Zari hana unafiki, amesema ukweli, na Zari Boss Lady ni mkubwa kuliko Gigi, haina haja ya kufilter vitu o kupaka asali kwa mgongo wa chupa, hawezi kufanya hivyo. Anasema yeye anasema ukweli. Zari Boss Lady yuko kama mimi. Mimi sijuagi kumsenkenya mtu kabisa. Kama ni hivi ni hivi, kama ni vile ni vile tu, haina haja ya kumnafikia. Mimi nakwambia ukweli kiroho safi. Ila Mange Kimambi yeye anataka kukuza issue na kufanya iwe big deal. Zari Boss Lady is her content. Yakaja akasema kwamba approaching someone na kumwambia ukweli inatakiwa ufikirivu na utu uzima ndani yako. How many times Mange Kimambi amemwanika mwenzie public na kwa maadui zake na wasokuwa maadui zake, watu ambao hawana makosa, wenye hawana hata ubaya na yeye, wameishia kudhalilishwa na Mange Kimambi. Hii approach ya Zari Boss Lady kwa GIGYMONEY ni sahihi kabisa. Kamfuata huko inbox. Wangapi waongea haya kwenye Insta story ama kwa post haswa, ama kwa post haswa instead ya kumfuata mtu inbox, hata kama na kama hata angelikuwa na ubaya au kumtukana au kumfanya feel vibaya, kama hiyo ndio ilikuwa nia yake, basi angemfuata hata kwa comment section. Ila Zari Boss Lady akosoma chua, kamfuata inbox. Na hii inaonyesha jinsi gani hawa wawili wanapatana. Unaona bwana. So kumfuata mtu inbox na kumwambia mtu ukweli haina haja awe mdogo wako au mkubwa wako. Bora uwe approach na right way. Kwamba bora uwe approach na right way na sio mambo ya kuogopana na kusenkenyana au kurushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii publicly. Unaona bwana. So hapa anajaribu kuelezea kwamba bwana approach ambayo Zari kaifanya iko sahihi kabisa, sio Mange Kimambi ambavyo waga anafanya kumwanika mtu kwenye section comment au kumfanyaje kitu ambacho sio poa. By the way, mi naona pia of course Zari Boss Lady yuko sahihi kabisa kwa sababu ingekuwa ni kitu cha kumwaibisha basi angeposti kwenye akaunti yake Instagram. Kwa sababu kwamba English course ya nini? Unavyokielewa Kiingereza mbona barida no matter what kama Harmonize. Huyu akaja akasema mbona wanaharisha sasa? Mange Kimambi ana chuki binafsi na Zari na alikuwa anatafuta sababu ya kumchamba. Na kwamba na kumchamba sasa kapata, kwamba sasa kwamba alikuwa anatafuta sababu ya kumchamba kapata, maana ni muda sasa hajaposti. Kama kasahaulika Tanzania, mbona wanamfuatilia kutwa kucha kwenye peji zao? Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.